Mr. Sande Fabian Senga, ninakuahidi nitakutii, nitakuheshimu, nitakusikiliza,
Give me your strength and show me your We're in this together now. We're in this together now.
nitakuwa mama bora katika familia, nitakutia moyo pale utakapokuwa umekwama, una matatizo, nitakutia moyo.
And tell me your 'cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no.
Nitakuwa mshauri mzuri kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye kila kitu chako. Nitakuwa mshauri mzuri na nitakupa ushauri ambao unastahili na sio ushauri mbaya.
Keep you safe, even if we're falling down. Even if we're falling down. All of me is yours, every part of me.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamooni. Kwa majina naitwa Elizabeth Remi Honero, ni mzaliwa wa pili katika familia ya mzee Honero, kati ya watoto wanne, ambaye wa kwanza ni dada yangu Winifrida, wa pili ni mimi mwenyewe, wa tatu ni Jacqueline na wa nne Aaron. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima, kwa kunipa uhai mpaka nimefika hivi leo. Ninamshukuru mpaka kufikia hatua hii, ni yeye. Bila Mungu nisingekuwa hapa nilipo. Namshukuru pia, nawashukuru pia wazazi wangu, baba yangu na mama yangu kwa kunilea na kunitunza vizuri mpaka nimefika hapa nilipofika. Nimesoma shule ya msingi Maureni, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, kijiji cha Makiidi, darasa la kwanza mpaka la saba. Sekondari nimesoma Masama Girls. Nimesoma chuo cha uandishi wa habari TEC, Tanzania Education College, ambapo nina certificate ya uandishi wa habari, ya utangazaji na uandishi. Baada ya hapo nilifanya kazi Mkenda Suppliers miaka miwili kuanzia mwaka 2004 mpaka 2005. Mwaka 2005 mpaka mwaka 2011 mpaka mwaka 2016 nilikuwa Mohamed Enterprises Tanzania Limited. Baada ya hapo nimefanya kazi Insignia Limited Coral Paints kuanzia mwaka 2016 mpaka 2017, ambapo niliacha kazi na baada ya hapo nafanya biashara zangu mimi mwenyewe. Mimi kidogo sikuishi na wazazi. Kuanzia chekechea mpaka darasa la saba nimelelewa na bibi, bibi mzaa mama. Kwa hiyo nimekulia zaidi Uchagani Rombo. Kwa hiyo nimelelewa na bibi, bibi ndo alikuwa kama mama kwangu, ndo alikuwa mlinzi wangu, Mungu amrehemu kwa alipo. Nimelelewa na bibi mpaka miaka saba, hiyo miaka saba, miaka 8 nimelelewa na bibi. Baada hapo pia niwashukuru wazazi wangu kwa sababu baada hapo nirudi kwa wazazi wangu ambao wamenilea mpaka kufikia hapa nilipofikia.
Kwa majina naitwa Catherine Piusi, ni mama mzazi wa Elizabeth.
Kwa jina naitwa Winifrida Remi Onero, ni mtoto wa kwanza katika familia ya Bwana Remi Onero. Tumezaliwa watoto wanne, mimi nikiwa mtoto wa kwanza wa kike watatu, ambapo anayenifuatia ni Bi Elizabeth, akifuatiwa na mdogo wangu mwingine anaitwa Bi Jacqueline, wa mwisho ndugu yetu Bwana Aaron.
Kwa majina naitwa Aaron Abraham Serikwa. Mimi ni mtoto wa mwisho katika hii familia ya watoto wanne. Wa kwanza ni dada yetu Winifrida Remi Onero, wa pili ni dada yetu mtarajiwa hapa Elizabeth Remi Onero.
Naitwa Jackie, ni mtoto wa tatu kwenye familia.
Eliza ni mdogo wangu anayenifuatia katika familia yetu. Ni mtoto kwa kweli ambaye katika familia ni mtoto mwenye upendo ndani ya familia. Ni mpole, mwenye kujiheshimu, mwenye hofu ya kumjua Mungu. Vile vile tangu tumekuona tangu udogo, ukiangalia tabia yake ya udogoni na sasa kidogo zimebadilika. Alivyokuwa mdogo kidogo alikuwa mtundu mtundu, lakini tangu amekuwa kabadilika, tabia zake zimekuwa za tofauti kabisa.
Ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mchakarikaji, ni mtu ambaye hapendi yani kukaa akangojea kitu. Ni mtu mwenye anapenda kufight katika maisha, ni mtu mmoja mstaarabu. Pia ni mtu ambaye hapendi mtu amkasirishe. Yani endapo mtu atatokea atamkasirisha, ni mtu mmoja ambaye kidogo ni mkali, yani yupo harsh.
Anapenda kuongea vizuri na watu, kucheka, kukaa, kurelax, kutoka outing kama hivyo bichi, wapi, ana roho nzuri kwa kweli.
Hana mambo ya ugomvi ugomvi, anapenda ushauri na kuwashauri watu. Kila mtu akimshauri anasikiliza, lile ambalo analiona linafaa analichukua, na lile analiona halimfai analiacha.
Kwa jina naitwa Neema Damson Ngowi, ni jirani yake na familia ya Elizabeth. Elizabeth ni binti mkarimu, anapenda kuishi na watu, ana upendo.
Japokuwa ni mpole, ila hapendi mtu akimkorofisha. Ukimkorofisha hapo ndo utajua Eliza ni mtu wa aina gani. Anachokipenda yeye, hata yeye katika maisha yake anapenda kumtia mtu moyo, hata kama mtu amerudi nyuma anapenda kumtia moyo. Hapa ufanya hivi, hapa ufanya hivi, utatoka utaendelea na maisha yako mazuri. Lakini itakuwa kwa tofauti hata kwa upande wake, naye afurahishwe na hicho kitu.
Alikuwa mtundu sana kwa kweli. Kuna wakati alikuwa anacheza na wenzake akaanguka, aliumia sana, akapasuka sehemu ya kichwa, sehemu ya usoni. Yaani alikuwa ni mtundu, mtundu haswa.
Mimi napenda kumtakia tu maisha mazuri huko aendapo, Mwenyezi Mungu amjalie.
Kwa kweli ninavyomfahamu dada Beti ni mtu ambaye ni mcha Mungu, na pia dada Beti ni mtu ambaye anapenda kuishi vizuri na watu, so mgomvi, so mshari, yani ni mtu kwa kweli, yani pisi sana, yani kwa kila mtu.
Namwombea Mungu anapoenda kuanza maisha yake ya ndoa, Mungu amtangulie, akafanikiwe, akamtangulize Mungu kwa kila jambo. Maisha ya ndoa bila Mungu ni bure.
Namuombea katika maisha yake, Mwenyezi Mungu akamjalie maisha yenye amani, upendo, furaha, yenye hofu ya kumjua Mungu ndani yake, huko aendako yeye na familia yake.
Ndoa ni uvumilivu, ndoa ni heshima, kumtanguliza Mungu mbele kwanza. Kwa kama kitu amekosea, lazima kwanza amtangulize kwanza Mungu, aongee na Mungu kwanza, ndio atapata majibu.
Katika maisha yake mapya ya ndoa, namuombea sana kwa Mungu akaishi maisha mazuri ya amani na upendo. Asisahau yale ambayo nilikuwa namfundisha huku nyumbani. Anapoenda kuolewa afuate yale yale, akiyafuata kwa kweli ndoa yake itadumu.
Mr. Sande Fabian Senga, ninakuahidi nitakutii, nitakuheshimu, nitakusikiliza, nitakubali utakaponikosoa, nitakuwa mama bora katika familia, nitakutia moyo pale utakapokuwa umekwama, una matatizo, nitakutia moyo, nitakuwa mama bora, nitakuwa mke bora katika familia yetu. Na pia umepata mshauri mzuri, na nitakupa ushauri ambao unastahili na sio ushauri mbaya. Ombi langu kwa familia ya mume wangu mtarajiwa, nawaomba sana mawifi zangu, mashemeji zangu, mnipokee vizuri, mnifanye kama mdogo wenu, kama ndugu yenu.
Mnichukulie kama mdogo wenu kabisa, kwamba nitakapokosea pale mtanikosoa, mtanirekebisha. Nitakapoenda vizuri pia mnipe sifa zangu. Nashukuru sana. Nawashukuru ndugu zangu kwa kunivumilia, maana mimi ni binadamu, kuna wakati nakosea, kwa kunilea, kwa kunikosoa pale ninapokuwa nimekosea. Nawashukuru sana majirani zangu na wageni wote waalikwa. Nawashukuru pia wafanyakazi wenzangu niliowahi kufanya nao kazi, maana wako na mimi bega kwa bega mpaka leo, hawakunitupa kwenye swala kama hilo, wamekuwa na mimi kuanzia siku ya kwanza mpaka leo tunahitimisha. Nawashukuru wote, na ambao nimewasahau pia wote nawashukuru. Naishukuru kamati ya maandalizi ya shughuli hii, wamejitoa kwa kweli, wamejitoa sana, wamejitoa kwa namna ya tofauti, kwa namna ya ajabu, maana wamefanya kazi. Tumezunguka kwenye jua, tumenyeshewa mvua, lakini hawakuniacha, wamekuwa sambamba kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Nawashukuru sana wanakamati na Mungu awabariki sana.
Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down. All of me is yours, every part of me.